Niache.
Tulia basi.
Sitaki, niache. Sitaki, niache.
La, naomba nisamehe. Haikuwa dhamira yangu. Nisamehe sana dada yangu.
Aha, kumbe ni tabia yako eh.
Wewe hebu subiri kwanza.
We niache.
Mbona miemko? Hebu ngoja kwanza, ngoja. Ngoja kwanza tutaliongea hili.
Nini?
Tutaliongea.
Tutaongea nini?
Huyu ana matatizo. Wewe huyu ana matatizo.
We nakwambia sogea.
Unajua moyo ni kiungo ambacho mara nyingi kinafanya maamuzi yake binafsi. Ni ngumu sana kucontrol moyo, ni ngumu sana kufanya moyo ufanye unavyotaka wewe. That's why nimeamua kuongea nao.
Moyo unanipeleka wangu wangu, kutokutamani visivyo vyangu, vingine wache walimwengu. Moyo,
Matatizo yangu kweli, nimeshakuomba na nilishakuomba, naomba unipe muda tu, muda.
tulizana moyo, moyo tulizana, tulizana moyo, yeah. Nasema nawe moyo, najua unanisikia, naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia.
Yaani nimechezea ngumi, nimechezea mateke, nimechezea yaani bro.
Ni kipi kiliponzacho makasura kangu
Kumbe binadamu ana mambo ya kiasi hiki ndugu yangu.
kipenda inakuwaga kipengele, na kwa boya wenzangu namweka mbele mbele da namweka mbele mwenzangu namtanguliza, tachosema nasikiliza, nasikiliza. Vipi nitakula kwa macho kucha nazo nataka upele, tatizo moyo wangu na kiherehere, na nikiachwa kwa kupiga kelele kama matangazo ya vifo, kama natangaza msiba nikiachwa, kama natangaza msiba nikiachwa. Tulizana.
Kaka vipi? Mwache.
Dada, unajua dunia sasa hivi ilivyo. Unajua dunia sasa hivi ilivyobadilika. Kwa nini unaanza hizi tabia mapema? Kwa nini inakuwa mapema hivi? Wakati unajua hapa tulipo tunaishi tu kwa nguvu za Mungu. Unakuja na ujasiri wa kumwamini mtu.
Samahani sana kakaangu, ila kiukweli mimi sijafanya chochote kile kibaya. Nilikuwa tu nimetoka nikaona nitafute kazi walau tutapata chochote kitu, ndio nikawa nimefika kwa yule kaka pale ili kuomba kazi, labda kufua, kuosha vyombo, anisaidie hata chakula tu, ila sijafanya chochote kibaya kakaangu, ni hicho tu.
Sikia nikwambie dada. Najua unateseka, unafikiria na wewe mwenyewe unatamani kujaribu kunisupport kwenye moja na mbili. Ila mimi sijachoka dada. Sitaki nikuingize kwenye majaribu. Dunia ina majaribu mengi. Ona leo tunavyoishi, tunaishi kama wapiganaji. Tunaishi kama wakimbizi sehemu ambayo tumekuja kujaribu. Dunia sasa hivi kumwamini mtu inakuwa ni ngumu sana. Cheki leo msaada kwa kuhitaji msaada sisi, na leo tena inakuwa tena msaada unatukandamiza. Matatizo yako, matatizo yangu yamekuwa tena fimbo kutupiga. Nani wa kumwamini? Unawezaje kumwamini mtu kirahisi rahisi hivyo? Tunaopitia ni magumu na ni makubwa. Nakuomba usiongeze tatizo. Kama tatizo ni kazi, hebu acha mimi nitafanya. Mimi nipo kwa ajili yako. Nimeachiwa na mama pamoja na baba nikutunze, kwa maana wanajua bado nina nguvu na nina uwezo huo. Hatujafeli na sijafeli. Sawa dada.
Sawa, nimekuelewa.
Nakula.
Hapana.
Ni ngumu sana kufanya moyo ufanye unavyotaka wewe. That's why nimeamua kuongea nao.
Moyo unanipeleka wangu wangu, kutokutamani visivyo vyangu, vingine wache walimwengu. Moyo moyo.
Inakuwaje bibi?
Vipi kaka?
Kama kawaida, vipi hali?
Safi
Bomba brother.
ya, niambie.
Oa bigi. Mimi bwana, mimi nina shida moja mdogo wako. Sawa. Mimi
Shida gani tena mzee?
nina shida na kazi mwanangu. Shida na kazi mwanangu, na shida na kazi sana. Kazi wewe.
Shida kazi. Oya, Ome. Ona sio kaenda wapi? Vipi kazi unaweza?
Mimi naweza yani, hata nitashukuru sana kunipa kazi.
Unaweza kazi kwa sababu hapa kuna upungufu wa mtu. Jana juzi kati hapa alifanya fujo wakaiba tukamtimua. Sio kana namna gani vipi kaweka majanga.
Ah, hamna, yani brother mimi nitashukuru, yani mimi naweza kazi aina yoyote.
Baridi.
Yoyote.
Sio kesi. Hapo nini? Utakutana na Omi atakupa ndoo. Safisha kwanza kabati afu tutajua tunafanyaje.
Hapo.
Nyuma hapo jamaa anaitwa Omi.
Ah, shukrani.
Kwa pembeni pale.
Ah, kwa hapa.
Omi, mpe ndoo.
Dunia sasa hivi kumwamini mtu inakuwa ni ngumu sana. Cheki leo msaada kwa kuhitaji msaada sisi, na leo tena inakuwa tena msaada unatukandamiza. Matatizo yako, matatizo yangu yamekuwa tena fimbo ya kutupiga. Nani wa kumwamini? Unawezaje kumwamini mtu kirahisi rahisi hivi?
Oi. One time njoo mara moja. Afu jina hujaniambia jina nani?
Kono.
Kono au si?
Kono bosi.
Yeah. Sasa hapa sikiliza, hapa kuna mchongo. Sema waache mapepo. Au si? Acha mapepo, tulie, ufikishe mzigo wa watu. Sema waache mapepo. Mimi nimekuamini mpaka nimekuchagua wewe. Letee makuzi kwenye hela. Unaelewa? Mwenzako nishafukuza sana kwa sababu hizi hizi. Hiyo hela. Utafikisha pale kwa kila pilo unapajua.
Kila pilo.
Wanajenga mambo ya masimenti simenti wanajenga jenga hapa.
Ah, yule okay, yule fundi, meneja Kilopilo.
Meneja. Meneja kila pilo.
Namsoma.
Pale nenda mfikishie huo mzigo.
Ah, okay.
Sawa. Sasa hivi yani wewe achana hiyo kazi, nenda upeleke. Oa! Meneja. Kuna mtu hapa anakuja chapa. Sasa wewe toka nje hapo sasa hivi.
Kisha tulieni, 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 tulieni. Huyu atakachongenificha mtu mwenyewe mmoja huyu. Na mimi mwenyewe namwita vile vile. Atasikiliza na kukwambia mdada, nadhani unasikia vizuri uko ndani. Atasikiliza. Hicho kike kichwa cha kike. Na humo ndani nani tunataka kuharibu haribu wewe. Naomba utoke humo ndani, sio unanielewa?
Tulia shoga yangu, usijifanya bingwa kuiba mabwana za watu. Yaani hapa kama ndio umetonisha kidonda changu tena umekitonisha.
Aju. Hey.
Yaani wewe jifiche hivyo hivyo ndani usitoke nje. Ukitoka nje ama zako ama zetu.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Hmm?
Nilishakwambia haya mahusiano tuyafanye kuwa ni siri. Lakini kuna vitu ambavyo unavifanya, yani mimi kwangu sio sahihi na sivipendi. Unatambua fika mimi yule ni rafiki yangu wa muda mrefu. Hebu angalia. Jamaa kashafahamu kutokana na mazingira ambayo ametukuta. Unafikiri mimi natengeneza picha gani kwake? Au wewe ndio kitu ambacho ulichokuwa unakitaka? Eh?
Je, unajua fika kwa mimi nakupenda. Na mimi siwezi kuwa mbali na wewe, nashindwa kujizuia.
Hata kama Halima. Hebu jaribu basi kuzuia hisia zako. Mimi natambua kuwa unanipenda na mimi najua kuwa nakupenda. Ila haya sio makubaliano yetu. Kama kuna kitu chochote cha tofauti kitakuja kutokea, kitatugharimu sisi wote. Yaani kama unataka haya mahusiano yetu yaendelee na yadumu, naomba usifanye ujinga ambao unataka kufanya au huo ambao unaendelea kufanya kwa sasa hivi.
Yaani nakwambia, oya.
Yaani ukae huko huko ndani.
Yaani nakwambia wewe, hujui unakwambia kwamba
Oya tuondokeni tena.
Chukuliaje?
Oya chuzi, oa, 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 oa. Ah. Sasa hivi mdogo wangu ukipita kama Masai, yani hamna salamu. Unapita tu. Ah, sogea kwenye spika tutete. Sogea kwenye spika nkali. Hii? Unamchekea nani sasa? Unamchekea nani? Ah, nuna. Nuna! Mshamba eh. Hii? Ah, cheka. Cheka mjomba. Shimo la choo la taka la nafuu. Muone mdogo wetu. Afu wewe dogo wewe, ujue una mizarau hiyo. Hiyo mizarau unaoleta wewe ya kishamba. Kwa mtu mzima nimekaa hapo na nipita tu, kwa mimi nimekuwa kibendera au sio? Eh? Ah, sikia, nimekuona unahesabu hesabu minoti hapo. Aya, unga chenchi zangu mimi nitulie sasa. Sitaki kuongea sana. Oa mdogo wetu, mimi sitaki kuchoresha hata kidogo ujue. Hizi pesa afu za watu, watu wenyewe ndo sisi. Hatulali, tunakesha rodi, tunasangalai. Mdogo wangu nakudai mipesa yangu kibao, alafu nataka kuletea swaga. Oya, aiwe na man. Kunjani bafeto mshamba eh. Angie notice.
Hizi sio zangu, mimi nimeagizwa tu hiyo brother.
Ah, hizo tamaa sasa unazotaka kuleta wewe. Tamaa hizo mdogo wangu. Oya. Oya. Nikitaka kucheka hapa utanuna. Nikitaka kununa wewe utacheka ujue mdogo wetu. Unga pesa zangu potea. Oya, nakudai sikudai mjomba, mbona hata michezo eh? Ah, tulia sasa, sogea mbele hapa. Sogea mshamba. Ah, hizo hela toa noti hizo. Msitaki kuongea sana. Toa noti. Mshamba. Kwa mdogo wangu mimi nakudai kila siku nanipiga kalenda afu umeshikilia minoto nataka kurusha tena.
So zangu.
Mshamba nini? Hujatoka kumbe eh? Ah, potea. Oa, potea. Mshamba. Oa. Hii. Kwa mdogo wetu eh. Ah, nini sasa unafanya hapo? Nini? Michoresho hiyo ujue. Unanichoresha mdogo wangu, apotea hapo. Ushakuvuta sigara na mlije. Mdogo wangu.
Sikiliza kodi sa mdogo wangu na kuelekeza. Ah, maungo tu afu mimi hatujamalizana, ni goma ndo linaanza upya. Kiutu uzima ni. Sogodo mshamba mkubwa Hii kwanza la mama yako huenda likawa dera hilo. Hujafundwa eh? Shamba potea hapo. Potea. Kitobo.
Nisikilize nikwambie kitu kimoja. Kama utaendelea na upumbavu wako, kama utaendelea na huu ujinga ambao unaufanya, hata mimi pia nitashindwa kuzuia hisia zangu kwako. Na sitoweza kabisa kuendelea kuwa na wewe. Kwa sababu kwangu itakuwa ni fezea na itakuwa ni aibu kubwa kwa mshikaji wangu.
Unajua moyo ni kiungo ambacho mara nyingi kinafanya maamuzi yake binafsi. Ni ngumu sana kucontrol moyo, ni ngumu sana kufanya moyo ufanye unavyotaka wewe. That's why nimeamua kuongea nao.
Moyo unanipeleka wangu wangu, kutokutamani visivyo vyangu, vingine wache walimwengu. Moyo, moyo, tulizana moyo, moyo, tulizana, tulizana moyo.